Wow. Welcome, my dear viewers, wherever you are watching us. Apostle Frederick Syengo, au ndio majina yangu kamili. Mountain of God's Glory International Ministry, a place of all nations, a place of all people. May God bless you. Thank you for being part of us. Thank you for supporting us. Thank you for following us. I believe that your life will never be the same again, wherever you are, across the nation of Kenya and all over the globe. There is nothing impossible with God. For he is not by might nor by power, but by the Spirit, says the Lord of hosts. Kwa hiyo ya kwamba moja kwa moja tuandamane na Mungu atakubariki na maisha yako haitabaki vile tena katika jina la Yesu Kristo. I've just come for an introduction na Bwana ataweza kukubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Basi nilikuwa ninaongea habari za kwamba kujielewa wewe ni nani as a Christian. Many of the people today, they don't understand the power, the authority bestowed in them. Na hata jambo ya kwamba wanaamini Mungu anaweza, unapata ya kwamba wengi wana mashaka, na basi adui ibilisi anatumia hiyo mbinu, that tactics ya mashaka ndani yako, basi kukuweza wewe. Lakini nataka leo kuinua imani ya mtu, kwa maana maandiko inasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. The just shall live by faith. Na kitabu kile cha Warumi 10 pale 17 ikasema ya kwamba faith comes through hearing and hearing the word of the Lord. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Basi kama imani yako itainuka, ndipo pale ninasema ya kwamba kuna viwango tofauti vya imani. Kuna imani ya juu, kuna imani ya katikati na imani ya chini. Basi mimi nimekuja kuweza kuinua imani ya mtu ambaye ako chini, ili ya kwamba ukapate kuinua kiwango ya imani, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 kutoka pale mstari wa 10 inasema ya kwamba maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na falme katika ulimwengu wa rohoni ama ulimwengu wa giza. Kwa hivyo hapa kwa anga, ulimwengu wa roho ndio inaitwa anga. Mtu mwingine akaniuliza anga ni nini? Ulimwengu wa roho ndio anga. Iko na roho wa Mungu na iko na roho ya shetani, na hizi roho zinapigana. Mahali Mungu amesema ndio, shetani naye anasema hapana. Mahali Mungu anasema penya, adui naye anataka kufunga akurudishe nyuma. Mahali mlango ni mkubwa, kama vile Paulo akasema mlango ni mkubwa uliofunguliwa mbele yangu, lakini wapingao ni wengi sana. Katika kitabu cha Yeremia pale mstari ule 11:29 pale ikasema ya kwamba maana nayajua mawazo nayowazia nyinyi ni mawazo mema wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Basi kuna mtu ambaye uko pale kwa nyumba, labda uko ndani ya kanisa, unauliza basi kama Mungu ako na mpango mwema, basi mbona napitia haya? Basi mbona ninateseka? Kuna mambo ambayo hayana budi yapitie kwako, ili mradi ya kwamba Mungu akajitukuze kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shetani ama kuna mchawi fulani, hata umukemee atakaa hapo, maana Mungu amemuinua ili Bwana ajitukuze kupitia kwa huyo mganga. Somebody say amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna sometimes watu wanasema mbona haka kamchawi akajakufa, mbona haka kashushu kajakufa, bado kako hai. Halo.
Hello.
Mungu alikuwa na uwezo wa kuua Farao hapo kwa hapo, lakini alimweka mpaka roho ngumu nzito afuate wana wa Israeli. Ndiposa asingemuweka ile roho nzito afuate wale watu, hawangejua ya kwamba Mungu ako pamoja na wao awatetee. Somebody say amen. Kwa hivyo kuna watu Wameinuliwa ama kuna adui wamejiinua kwa maisha yako, ili ya kwamba Mungu akapate kujitukuza juu ya maisha yako, ili mradi kana kwamba wewe mwenyewe utasimama.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wakati majaribu yanapoinuka unaanguka tu na uamuke tena. Na unajua kuanguka si shida, kukaa pale chini ndio shida. Sema amina.
Amen.
So it is our to encourage you, kuinua imani yako. Kuna watu ambao wanamjua Mungu, kuna watu ambao wameokoka ndio, lakini ya kwamba wamefungwa kimawazo, wamefungwa kiimani. They limit their faith in God. Tukaona mama pale, Elisha mtumishi wa Mungu anaenda kwake, sijui ni Elisha ama ni Elia, anaenda pale kwa yule mama, anapata mama anaokota kuni na mtoto wake wafe. Lakini anauliza, uko na nini? Akasema niko na kichupa tu cha mafuta. Basi ni Elisha pale, ni Elisha, story ya Elisha pale. Akamwambia kwamba mume wangu akifa aliacha deni kubwa, na sasa ambaye niliyemuia anataka kuchukua vijana wangu akatumia huko ili walipe deni. Mtu wa Mungu akamuuliza, uko na nini? Uliza jirani yako, uko na nini? Sema amina.
Amen.
Uko na nini? Maandiko inasema ya kwamba ukiwa na imani kiasi cha punje ya andalali, kuna kampegu fulani kadogo sana, na kale kampegu ukipanda kana kambegu ya wembe, sijui kama mbegu ya wembe kadogo sana, lakini kakimea inakuwa kimuti kikubwa. Sema amen. Basi na wewe imani yako hata kama ni kidogo isitingizishwe na yoyote. Kuna kitu kinalipuka. Ungepigia Bwana sadaka. Kuna vitu vinalipuka. Yani your faith itazaa mambo makubwa.
Amen.
Your faith is what drives your dreams. Tuliona hivyo last Sunday.
Amen.
Imani yako katika Mungu ndio itadrive wewe kufikia lengo lako ama azimio zako.
Amen.
Kuna watu walianza mwaka wakiwa na maazimio makubwa. Sasa unasema tayari mwaka unaisha, na I tell you there is a God in heaven ambaye anaweza akakushangaza within hizo madays zimebaki. Sema amen. Sikutana na huyo Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
But Christians, adui anapigana na imani yao. If there is kitu ambacho adui ama shetani anapigana ni imani ya Mkristo, the faith, the strength or the ability to remain standing in faith in God. Uwezo wako wa kusimama kwa imani ndani ya Mungu wakati wa taabu. Sema amina.
Amen.
So hali ikuwe namna gani, ukose kazi, ukose pesa, ukose nini, do not lose your faith in God. Endelea kuendelea mbele.
Amen.
Sema amina. The enemy atajaribu andistort imani yako, atajaribu andistort uwezo wako wa kuendelea mbele. Sasa kuliko uendelee na ile motisha ulikuwa nayo, unaanza kuangalia ukubwa wa ile shida, unaanza kuangalia vile ambavyo unadaiwa. Sasa hauoni Mungu ambaye anaweza akaleta solution katikati ya hiyo shida. Sema amina. Sasa kuliko ufikirie vile Mungu atakuwezesha utoke, unafikiria vile ile shida ni kubwa kwako. Basi kuliko uone ukubwa wa Mungu, unaona ukubwa wa ile tatizo. Unaona ukubwa ya kwamba umesoma, uko na degree, uko na diploma, lakini haupati kazi. Basi kimawazo unakamatwa, unaanza kusema hii serikali ya Kaongo oh. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sasa kuliko ujenge imani yako, unaanza kulalamika juu ya serikali. Sema amina.
Amen.
Sasa unajifunga kimawazo. Wacha nikwambie vile watu hujifunga. Wengine unasema ni uchawi, lakini si uchawi.
Wewe mwenyewe kimawazo unajifunga, unasema akili zako wewe mambo haiendi kabisa, watu wamefanya masomo, wamesoma, lakini hakuna kazi. Sasa ukishafungwa kimawazo, then kimaneno unaanza kujifunga. Akili zinakuambia iwezekani, maneno inaanza kukiri. Na ndio tukaona kwamba there is power katika maneno. Kwa hivyo maneno yako as a Christian hufai kuongea tu ovyo ovyo. Hufai kuongea kuna pesa, wewe ongea kuna pesa. Hata kama kuna corona, ongea kuna pesa.
Amen.
Hello somebody.
Hello.
Sema amina.
Amen.
You should speak always positive. Ndani yako as a Christian, si kuongea negative. Nimekuwa nikiambia wadada hapa. Kumaanisha kwamba umevunjwa moyo ama umevunjwa mkono ama mguu na mwanaume wa kwanza ama wa pili wa tatu, haimaanishi hiyo ndio mwisho ama wanaume wote ni maumbwa. Sasa unaendanga ukisema wanaume wote ni maumbwa, ni mang'ombe, sijui. Sasa unangojea upate kondoo? Hakuna. Kwa hivyo kile unakiri ndicho unakuwa. So na kukiri kwako ama kunena kwako ndio kunajenga uwezo wako wa imani ama wa matumaini ya kufikia yale malengo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa mtu ambaye tulisoma last Sunday, Yusufu, Mungu akaleta ndoto akiwa mdogo, akamwonyesha nyota 12 zikimuinamia, 11 zikiinama. Sema amen.
Amen.
It took years, actually 40 years, ndio ile maono iweze kufikia. Ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya kusema atakuja kuwatawala, wakataka kumuua. Lakini wacha nikuambie, kile kimeanzishwa na Mungu, no matter adui wapigane kiwango gani, weka tu imani yako kwa Mungu, li lazima litatendeka.
Amen.
Sema amen. Lakini kutendeka kwake itategemea wewe vile utasimama na Mungu, maana ukisharudi nyuma usijitambua haraka, linachelewa. Na ukikosa kujitambua, rudi kwa njia ufocus na Mungu, utazama. Na ukizama hapo ndio wanakumaliza. Wewe si wa kuishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Mpatie Bwana sadaka ya makofi mazuri. So ndani yako lazima ile neno lipandwe, ile neno limee, ile neno uendelee kulijenga, uendelee kuikolesha. Kama ni mbolea, kama ni maji unaongeza, ndio ile kitu imee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But many of the people today wanasema wameokoka, just kuokoka tu, kusema tu nimeokoka kwa mdomo. But ukiuliza ule Mkristo alienda kanisa lini? Aliomba lini? Hata kuweza kuomba na kufunga lini? Hakuna. Kutoka Januari mpaka sasa ni Disemba, mwaka unaisha, hakuna hata siku moja mtu amewahi funga. Na uniambie unashindana na shetani. Na Yesu mwenyewe alisema mambo mengine haiwezekani isipokuwa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So that's why wanasema ya kwamba lazima mambo matatu yakuwe kwako muhimu sana. Soma neno. Tunaishi kwa neno, si kwa chakula. Lakini kwa sababu ya taabu za dunia, watu wanajitaabisha na kutafuta pesa, mshahara, kutafuta nini, kazi. Ndio maana wanafanya kazi mpaka siku ya kuabudu. Lakini hizo pesa hazitoshi na hakuna siku zitatosha. Kwa hivyo Mungu akikupa siku 6 ya saba, nenda katika nyumba ya Bwana ukamshukuru. Sema amen. Ndio Bwana akawaambia Musa na wana wa Israeli, hawa watu watakapokuwa wameenda na kufika ile nchi, wakule na washibe, msije mkasahau njia zangu, msije mkasahau shauri langu. Lakini walifanya nini? Walipoenda walisahau. Wakasahau vile Mungu aliwavukisha bahari ya Shamu, wakasahau vile Mungu alimeza maadui katikati ya bahari, wakasahau vile Mungu alinyesha mvua ya mana, wakaanza kutengeneza miungu ya mifano. Sema amina. Sema amen. Sasa weka imani yako thabiti. Mungu akamwambia Musa ya kwamba stand Still, ambia watu wangu wasimame tu imara. Hata wewe simama imara. Hata wewe unatuzama, simama imara. Amen. Don't focus na masauti. Masauti zitainuka. Masauti zinasema ati kulisemwa ati wasichana wa Imbono hataolewa. Ati masauti zinasema umesoma kisomo yako ya bure. Ati masauti zinasema katika eneo huku hakuna biashara inaweza nawiri. Ati masauti, so the moment hicho kitu kimeingia kwa mawazo kinaanza kukuku kwa akili yako. Sasa akili inafurugika. Alafu sasa unaanza kukiri, ai, huku niliambiwa hakuwezekani, huku niliambiwa hakupenyi. So unaanza kukiri defeat. Don't kill defeat. Defeat you are victor in the mighty name of Jesus. Sema amina. Sema amen. But what is the problem of Christian today? Wakisikia neno dakika mbili, ile neno imeevaporate. Umesikia vizuri vile Mungu anasema, vile neno la Bwana linasema. Mathayo 4:4 ikasema, Yesu akamwambia Shetani, hatuishi kwa sababu ya mkate, bali tunaishi because of every word. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima neno, maombi na fellowship ikuwe ndani yako as a Christian today. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mwenyewe hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa wapi, hiyo tembea nayo. Neno tembea nayo. Have the knowledge of the word. Maana shetani hautamkemea tu hivi. Ati oh, imesemekana tumkemee njia moja, ataenda njia saba. Ataenda njia saba. Kwanza wewe unajuana na Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. So you have to connect yourself through the word. Kwa sababu kupitia kwa ile neno ndio itakusaidia kuingia katika ulimwengu wa maombi na kudai kile Mungu ameahidi katika neno lake. Maana amesema ni kweli na ni amina. Halo. Mungu si muongo, Mungu si mwanadamu ati akwambie saa hii kesho abadilike. Kile amesema ni cha ukweli na ni cha amina. It is final.
Amen.
Amina jirani yako ni final.
Final.
Sasa shida inatokea wapi? Wakristo wanakuwa na mashaka. Sema amina. Kitabu cha Yakobo nafikiri 2:5 inasema ya kwamba watu wanakuwa na mashaka, na mtu mwenye mashaka asingojee kitu kutoka kwa Bwana. Ni kama upepo wa bahari ama wimbi la bahari ambalo linapeperushwa na upepo. Ukienda hivi inaenda hivi, ikienda hivi inaenda hivi, ikienda mbele inaenda mbele. Sema amen. Na maandiko yanasema mtu kama huyo asingojee kitu kutoka kwa Bwana. Sema amina. Wewe unangojea kitu kutoka kwa Bwana? Halo? Nani anangojea kitu kutoka kwa Bwana? Basi Yakobo pia inasema ya kwamba na mtu wa kwenu amekuwa hawezi na aombe. Hebu angalia tu hapo kidogo. Yakobo, James 5 verse 7. James 5. Yeah, kitabu cha James 5. 5 13. 5:13, yeah. Oh. Thank you. God bless you, my dear viewers. In the name of Jesus. The book of James, oh Yakobo. Yakobo 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Sema amina. Sema amen. Ungamaneni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki, sikia hiyo namba 16. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. The prayer of a Christian, the prayer of the righteous Hello?
Hello.
Sema my prayer is powerful.
Christ.
That's why tukiingia hapa asubuhi ni wrestling, ni fire, ni moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
It is fire, fire. Hello?
Hello.
Si kubembeleza mashetani.
Amen.
Si kubembeleza wachawi wa kwenu. Na shetani huyu ni shosho. Shosho nikisema hakufa si hatakufa. Itaachwa na nani? Na yeye ndiye anafanya usiolewe ama usipate watoto. Fyeka. Sema fyeka.
Amen. Fika.
Sema amen.
Amen.
Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Watu hawaombi kwa bidii. Unaomba siku moja, leo Sunday, ndizo siku zingine weka. Unaomba kutoka Januari ama unaomba kutoka December 31st ukivuka mwaka, kutoka hapo hutawahi onekana tena kanisani hivyo. Halo, mwambie Bwana nijalie neema ya maombi.
Hello.
Mwambie Bwana nijalie neema ya maombi, nisije nikazimia.
Ili neema ya maombi.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna kitu unafaa kuomba ni maombi yasije yakaisha ndani yako.
Amen.
Na wakati wote unaona maombi imeisha, elewa ya kwamba you are under spiritual attack.
Amen.
Yesu akasema Luka 18:1, inawapasa kumwomba Mungu siku zote na msikate tamaa. Sasa wewe ni nani usiombe? Wewe ni nani unasema hawa nimeomba maombi mingi? Mwingine alikuwa anasema nimeweka maombi mingi. Maombi ni kila siku. Sema amen. Patia Bwana sadaka makofi mazuri. Sasa hiyo makofi upigie chifu wa kweli. Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
17 inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa hivyo power and authority umepewa ya kuamrisha anga.
Amen.
Haikupewa Eliya peke yake, si imesema mwenye tabia kama sisi. Halo, unajua kuna mtu alikuwa anaombea na yeye anasema oh, hiyo ilikuwa na wakati wa Musa, hii ilikuwa wakati it is only maovu ndio mingi na watu sasa maovu imekuwa mingi ya kwamba watu hawaamini uwezo wa Mungu. Believe today. Hallelujah. Sema amina.
Amen.
Are we together? Kwa hivyo aliamrisha mvua isinyeshe. Uko na uwezo wa kukamata anga useme nimefunga hii, nimefunga hizi laini za waganga.
Amen.
Nimewanyamazisha. Wapewe kwa shako walale Kenyatta mpaka nizae. Halo. Halo.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini sasa shida ni mashaka. Wa Kristo, why doubt God? Amen.
Amen.
Sasa kazi ya adui ni aibe kile ambacho kimepandwa ndani yako. Ni aibe ile neno limejengwa ndani yako. Halo.
Hello.
Sema yako itaibiwa. Mathayo 13 inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakakusanyika makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Mstari wa 4, hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua na kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Are we together?
Yes.
Sikia mstari wa 18 sasa.
Wacha tuende hapo. Basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, uja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba. Sasa mtu aliyepandwa kwa njia ama zilizoanguka njiani ni yule mtu anasikia neno, lakini yule muovu ibilisi anakuja anaiba. Unasikia neno lakini haulishiki. You don't exercise the word of God. Imani ni kujaribu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana sadaka makofi. Ambia jirani yako, jaribu imani yako sasa.
Jaribu imani yako sasa.
Sema amen. Kama ni mgonjwa usingojee atipigia pastor simu, utampigia na amelala. Exercise kile umepewa. Maana waliompokea Bwana niliwapa uwezo na mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu, na nimewapa uwezo waaminio watafanya mambo makubwa hata kuliko yale nilifanya.
Amen.
Wewe unaamini?
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa exercise the power of faith.
Amen.
Exercise the authority umepewa kupitia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mashetani ama ndini zingine zote, whatever they fear is the name of Jesus. Ukitaja Yesu, wanakuambia wachana, usitajaribu kutaja Yesu. Hiyo Yesu wako. Mwingine aliambia aliandikwa mboma fulani ya dini fulani. Sasa wakipika chakula lazima wataje sijui ni miungu yao ama ni nini. Sasa yeye anataja Yesu. Sasa aliambiwa usijaribu kutaja Yesu. Akasema mimi siwezi kosa kutaja Yesu. Akaambiwa basi usipike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Because the name Jesus has power. Sema power.
Power.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukiunganika watu wawili ama kwa familia yenu, kupatikane kama ulikuwa peke yako, kupatikane watu wengine wawili, mpatane kwa anga, mnapiga, huyu anapiga, anarusha makombora, wewe unarusha maguruneti, huyu anarusha missiles, huyu anarusha mishale. Wewe unafikiri nani atapenya hapo? Unaangusha. Wakiinuka na tumbinu twao, unawahi kabla.
Amen. Amen.
Hai sasa uombangi, mnatumiwa kansa watu moja moja, mbili, tatu, nne, tano, wote wanakufa na kansa. Elewa kuna shida basi. Hello.
Hello.
Life is spiritual.
Spiritual.
Kwa hivyo lazima ya kwamba na wewe uinuke spiritually.
Amen.
Ndio ukiweza spiritually, physically itakuwa unapenya tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi si hadithi za jaba, ni hadithi ya ukweli ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wanasikia neno, lakini kwa sababu hawalishiki, wakitoka tu mwovu anakudanganya. Ah, kanisa gani? Ah, basi anakuambia hivyo na ana gari. Sasa anaua. Sema amen. Anaua ile imani. Ah, anakuambia kansa inapona, wameponya wale wako hospitali. So already ameshapigana na ile stability yako ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza niponya cancer stage 4. Hello? Sema amen.
Amen.
Sasa tukisaidiana hii kazi inakuwa nyepesi sana. Lakini watu sasa wako wapi? Ako wapi mtu wa kuamini? Ako wapi mtu wa kusimama useme kama ni maombi ni maombi, kama ni kwenda nyumba ya Mungu sitazuiliwa na chochote. Lakini kosi unapembeleza shetani, ati ukiumwa tu na kakichwa kidogo kidogo tu, ni kakichwa tu kakukujaribu usiende kwa nyumba ya Mungu usikie neno la kukutia nguvu the next week. Wacha nikae. Sasa kila Saturday ama Friday ugonjwa ndio hiyo. Ukimwonyesha wewe haunanga fare ya kwenda Sunday kanisani, kila Friday Saturday kazi inakauka. Kwanza unapata kazi hiyo Sunday.
Na ndio unafaa kwenda nyumbani ya Bwana ukarecharge tena. Kwa hivyo shetani anajua, oh, hata akaweza katumia imani akasema nitaenda miguu mpaka nifike huko. Nitaingia ngari kwa imani. Niseme si mimi sina fare. Nakwambia siku ya kwanza utalipiwa kwa sababu kuna kitu ndani yako umecredit.
Amen.
Unaweza lipiwa. Amen. Hiyo the following day hautawahi kosa. Lakini sasa ukikubaliana na shida yako itakukalia.
Yes.
Usikubaliane na shida yako, lakini kubaliana na neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Ndio nasema nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana. Sasa kubaliana na neno la Kristo, maana liko hai. Halo, sema amen.
Hello. Amen.
Lakini wewe unakubaliana na maagano ya wachawi wakipanga kwenda kwa Ngata kwa Kilonja na yule mwingine na alikufa, ama machi kumi, machi kumi ama ni kikombe kumi ama ni kikombe kubwa. Iliko inaitwaje? Loliondo kwa kikombe, eh? Kwa kikombe. Sasa wewe unakubaliana na kwenda kunyesha kikombe ya Loliondo ati usirowe. Sasa Loliondo alikufa. Basi niambie utaenda kwa nani? Agnes. Wewe unategemea yako kama uchawi. Ndio kamekusaidia kwa muda kuua watu ama kuhangaisha familia hiyo. Lakini kanakufa. Utabaki kwa nani? It is only Jesus who never changes. Kubali tu Yesu, maisha yako itakuwa haleluya. Lakini sitakwambia hakuna changamoto. Hata Yesu mwenyewe alisema duniani kuna majaribu mengi, duniani mtakutana na taabu na shida, lakini nitakuwa pamoja na ninyi hadi mwisho wa dahari. I will not leave you nor forsake you.
Amen.
Ungepatia Bwana sadaka makofi mazuri. Halo, sema amen. Lakini nimekuambia shetani kazi yake ni kupigana na uwezo wako wa kusimama katika imani. Shetani anakuonyesha umeachwa, Mungu amekusahau, uko peke yako, watu wamekuchukia. Hapo ndio ujue shetani ana win. Sasa akisha win, akili zako zinaanza kufikiria vile ya kwamba hauna hopes tena na kuishi. Hapo ndio utasikia mtu amekunywa sumu, amejiua. Hiyo ndio shetani huwa anavuruga. So kama nikamchawika kwenu katakutumia hiyo, ama kakutumia roho, wewe nenda ujiruganishe huko Mombasa Road, upigwe na trailer huko. Kisha sema amen. So ukiona mtu anafika pale, kalianza ka kitu kadogo, lakini haukutake precaution, labda hata kwenda kwa nyumba ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata watu ambao leo hii wengine wako na kansa, kalianza kadogo kakuuma tu matiti, unasikia tu matiti kauchungu kauchungu kauchungu. So because you don't know, naye shetani anakaficha. Unaenda hospitali na ni uchungu tu, kunywa mara moja, kunywa mara moja. Kumbe kamefichwa. Sasa dakika ile kameshakomaa, za ile unakufa ndio inaonekana. Hayo maombi ulikataa. Mnakumbana Mungu wakati wa shida. Sasa niambie utatokelezea wapi? Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe akasema ninawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe upendi Mungu, hutaki mambo na Mungu. Ukisikia pastor tu anahubiri unasema ni sadaka, wewe sitaki sadaka, usitume hapa. Usitoe. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna mwingine atasikia tu atatoa. Wewe pinga, si wa kwanza kupinga, lakini kuna mwingine naye atasema ninabarikiwa, let me support this.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makomba. Sasa usikubali adui aibe ile neno limejengwa ndani yako. Anang'oa hiyo pando, na sisi tunasema kile kilichopandwa na adui tunaking'oa. Maandiko ikasema na pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Kwa hivyo ile mbegu adui anakudanganya haiwezekani, na wewe unapanda yako ndani yako na maneno inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema power.
Power.
Yeah, power. Yes, you have power. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Eh? Tulikuwa mstari wa ngapi?
20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, mbali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au dhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye sema amen. Mwamba, mwamba, mbegu, neno la Mungu linaingia ndani yako. Saa hii unasikia yes, that is power, that is my word. Ah, leo neno ni langu, sema amen. Inaingia unasikia yes, nasikia energize. Ah, sema amen.
Amen.
Lakini tu kumbe inapandwa kwa mwamba, kanamea tu kwa kidogo tu, kanafurahi tu dakika moja. The next moment majaribu yakikuja, ai, nina ambao lechanga yonde kambothi wa hachiwe. Sema amen.
Amen.
Na ambao lechanga yonde ngambia kwa bazilo ngoki koke ngungu. Haleluya. Na ambao lechanga yonde ngambia wobe itamba uzi sisi ingine yao. Sema amina. Oh, pole.
Amen.
Anastasia, nimeongea Kifaransa. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri. Sema amina.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Yes.
Sasa neno lili linajengwa wapi? Linapandwa wapi leo? The word of God likiingia, endelea kuipanda, endelea kuipalilia. Pale ndipo ya kwamba utajengwa katika mambo ya imani. Imani yako haitatingishwa, hata dhiki ziinuke, hata nini iinuke mbele yako, hata magonjwa yainuliwe kwako, utakuwa thabiti. Wewe ugonjwa inuka, mimi hayamawina. Wewe nini inuka, kukosa pesa, mimi niko na pesa, mimi ni tajiri, maana baba yangu ni tajiri.
Hey.
Kwa hivyo utapata hawa wakati hauna pesa uko sawa tu.
Amen.
Watu wanaona kuliko ukonde, wewe unanona, wanashindwa kwani unaishingi namna gani? Kwa sababu aliye na Bwana anakaa kama mti ulio kando ya mito ambao haunyauki, mbali huzaa matunda wakati wake. Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri. Patia mtu haifai, mwambie utatoa matunda wakati wake. Hata wa kiangazi, wewe majani tu inakaa hivi. Wewe watu wanaona tu una nini, unatoa mafuta kwa mwili. Na watu wanasema mvua itanyesha. Wewe kwako imenyesha. Mvua ya neema, haleluya. Neema ya Bwana ikutoshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Are we together? Uliza jirani yako, muulize tuko pamoja.
Pamoja.
Muulize kanaingia.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Yani the word is power. Ndio maana neno ukilishaisikia inakupea nguvu ya kuendelea mbele.
Yes.
Nilikuwa nimekata tamaa, lakini wakati nimesikia Yesu nimesema leo, lazima nimuite. Leo lazima nitapona.
Hey.
Leo nitaangusha hiyo pasi. Leo nitaitana Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Amen.
Hii sio maisha yangu, nimekataana nayo. Lazima ukatae.
Amen.
Usipokataa zima hii itakataa. Sema amina.
Amen.
Mungu anajua unataka hiyo, lakini anataka umuite.
Yes.
Halo. Wewe unakaa tu hapo unasema Mungu anajua, Mungu anajua. Si Mungu tu anajua hii. Omba, wacha ujinga. Ambia jirani yako omba, wacha ujinga.
Cha ujinga.
Sema amen.
Amen.
Halo, Mungu tu anajua tu. Mungu tu. Tuombe. Halo, mtu wa kwenu amepungukiwa na kitu na aombe. Halo, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
No. Amen.
Kutoka leo pokea neema ya maombi ya bidii. Kutoka leo pokea kiwango ingine.
Amen.
Sema amina. Na unajua the moment umeingia kwa anga ya kufuruga, unafuruga. Sema amen.
Amen.
Ati mnatishwa na kamuchawi. Ai. Unajua wanawekanga territories. Hii territory ya hii mboma. Alafu sasa wanawekanga hakuna mtu wa kupita hii ama hakuna mtu wa kufanya hii. Sema amen.
Na wakikufa wanaachia mwingine, wanaachia ango ama wanaachia andi, mtu mwingine anaendeleza hiyo. Sasa kataa, we kata hapo. Hapo ukue ya mwisho. Sema amen. Lakini usipoelewa utakaa tu mjinga, zuzu. Zombie. Amen.
Amen.
Utakuwa tu kila Disemba mnaenda mazishi matanga nyumbani. Wewe tu mpaka umezoea, unajua tu Disemba utaenda nyumbani na gari ya matanga. Hiyo sio sehemu yako.
Amen.
Utaenda kusherehekea, sio vifo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Ngai, watumishi, nimechukua muda wenu. Tuaje hapo. Mtumishi. Na uko rada hapo. Uko rada hapo kabisa. Sawa, nakupatia muda kidogo tu. Sema amen.
Amen.
Mbegu zilizoanguka kwa mawe inamea kidogo, unasikia neno, unasikia yes, lakini next moment kashetani kakipitia hapo ama matatizo ikuje, wewe hauko tena kwa imani. Unasema ninaambie weka na nonga inye kwa nini? Ngani ambie no ndiye kwa kajiwe na atetheka eko na kwa nithi. Sema amina.
Amen.
Ambia jirani yako acha hiyo.
Acha hiyo.
Haleluya.
Amen.
23, Mathayo 13:23. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nayo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100 na huyu 60 na huyu 30. Sema amen.
Amen.
Kuna ya mimba hapo 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa alizai. Si ile neno liko ndani yako lizae.
Amen.
Haleluya. Lile neno unapokea leo na kuendelea lizae kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wanapanda vizuri, neno linaingia. Ndio unaamini Mungu, ndio umeokoka, lakini kwa sababu ya shughuli na kutafuta mali na pesa unasahau na Mungu, unasombwa na hizo. Sasa kuliko ukuje kwa nyumba ya Bwana uabudu, unaenda kufungua kazi. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia ufalme wa Mungu, ni kama ni rahisi ngamia kuingia kwenye tundu la shindano kuliko tajiri kuingia ufalme, kwa sababu tajiri yako pale ile za uko kanisani, we hiyo roli imefika wapi? Imefika Kampala? Umefika wapi? Sasa hauna wakati mwingine, we unafikiria tu mali na pesa, so shughuli zinakutenga na Mungu. Sema amen.
Amen.
Sasa shughuli zinafaa utafute pamoja na Mungu akiwa mbele, maana si kujua kwako, si kuelewa kwako, si kusoma kwako, it is God. Amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi mazuri. Na basi kuna huyu naye amepandwa kwenye udongo mzuri. Kuna watu wanalisikia neno, wanalipokea na wanalifanyisha kazi. Lile neno linazaa. Unakuwa mtu wa kuencourage wengine, unakuwa mtu wa kufungua hata wengine. Sema amina.
Amen.
Sasa leo wacha lile neno likazae, wacha lile neno lianguke kwa moyo wa mtu, moyo ambao umepondeka, moyo ambao uko tayari kuabudu Bwana, kuwe kuzuri, kuwe kubaya. Watu waingie kanisani, uingie peke yako, huko unapenya ukiendeleanga mbele. Sema amen. Unajua mbele ni nzuri ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wainue nini mbele yako, unajua kwamba niko na Mungu, nitasimama imara, nitasimama penye nafasi yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa lazima ukapate kuwa mtu wa kuomba. Amen. So usikubali, ukiendelea hapo chini utaona mwingine akiwapa mfano mwingine ya mtu alipanda kwenye konde lake Adui akapanda magugu. So neno la Mungu likishapandwa nzuri, neno la tumaini likipandwa, adui naye anakujanga anapanda ingine. Unakutana tu na kamtu, ai, umetoka kwa huyo pastor, ai, unaenda kanisa, unaenda hiyo kanisa, unaenda kanisani, ai, mimi niliacha kwenda kanisani wakati mapasta walikuwa wote ni waongo, wakati wote walikuwa. So ile kiroho kinakuvunja moyo ya kuendelea mbele, unavunjika moyo. So hata kama unaenda kwa nyumba ya Bwana, unaenda na ile neno ambayo umeambiwa, ah, ni waongo. So kuliko ukuja ukiwa na expectations za kungojea kwa Mungu, unakuja kupima pasta, huyu pasta anaitishanga watu dhabihu, sadaka. Inafaa ikuoneshe wewe mwenyewe unafaa kusimama kwa hiyo nafasi hata before uitishwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini kwa sasa mnataka vitu za dunia, eh? Hamtaki kugharamika kuomba na kutafuta Mungu wala kufunga. Ndio maana wale wanaenda wananunua zao kwa waganga, wananunua mapowers za kuwaponya, lakini ile uponyaji ni ya muda, na kwa sababu wamenunua watawauzia.
Yes.
Halo?
Biashara.
Kwa hivyo ile unauziwa ujue ni ya kununua. Halo, sema amen.
Amen.
Ile lazima nivae, ama lazima nivae pete, lazima niweke kitu fulani, ama nivae nguo kanzu fulani ndio nihudumu. Ujue kuna mahali imenunuliwa. Wengine wanaenda Korea, wengine wanaenda Nigeria, wanapewa nguo special. Wanakuja na wanakuambia vizuri, hii nimepewa Nigeria, ama ingine watakwambia hii nimekuwa nikiombea mlimani, hii maji nimetoa Israel, na ametoa tu hapo kwa tapu. Sasa kwa sababu ya ujinga wako sasa unadanganywa. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe uko na uwezo hata ya kuchukua hiyo maji yako ya tapu, uiombee, uibadilishe. Sasa kitambasa akuje wewe umeshashughulika.
Amen.
Lakini wewe unangojea udanganywe uambiwe hii maji imetoka Israel. Alienda Israel saa ngapi? Anasema unajua alienda Israel? Haujui? Sema amen.
Amen.
So they know kucheza na akili. Sasa kwa sababu wewe unatembea tu na akili ya kawaida ya mwanadamu hujui. Sema amina.
Amen.
Mtu anajielewa hata uhitaji ati unangojea pastor. Pastor, kwanza hata ukiuliza ukienda huduma mahali, anaitishanga pesa ngapi? Umepotea tayari. Halo. Halo. Anaitishanga kiwango ngapi ya pesa? Hiyo naenda kwa mganga. Halo. Are we together?
Hello. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sinifike tu hapo. Watumishi, karibuni sana. Sema amen. Patia Bwana sadaka makofi mazuri. My dear viewers, God bless you so much in the mighty name of Jesus. Wacha tu nifike hapo. Kuna watumishi wengine ambao Mungu anazidi kuwainua na kuwalea hapa ili ya kwamba jina la Bwana likaweze kuinuliwa. Tunataka kufikia watu wengi pale. Kuna watu ambao wamekuwa wakitusupport kwa ajili ya TV, kwa ajili ya mikutano ya ndani ya nje. So uko pale, you want to support us, kuna namba iko hapo, unaona hapo, you can just call ama hapo inbox hapo, kama unahisi unaweza support kazi ya Mungu kwa njia yoyote. Tunahitaji microphones za kwenda mikutano. Keyboard yetu imekwama. Kwa hivyo wherever you are, if God can bless you to bless this ministry, the work of God, usisupport kwa sababu na support mimi, support kwa sababu na support Mungu. So ukisupport mimi umesupport Mungu, maana maandiko yanasema wale ambao wanawapokea nyinyi wanapokea mimi. Kwa hivyo ukipokea mimi umepokea Mungu ambaye amenituma na hili neno. Kwa hivyo I pray God bless you. Bwana akuinue, imani yako ikajengwe, ukainuliwe upya. Wewe si wa kushindwa, wewe ni mshindi. Wacha mbegu ya hili neno isitolewe na mtu yoyote. Jifunze kusoma neno, jifunze kuomba, tafuta ushirika, na si kila ushirika utaenda itaponya roho yako. Wengine wanaenda kanisani wakuwe viongozi, wengine wanaenda kanisani watambulike, wajulikane, mimi ndio kuongea, mimi ndiye chairlady, mimi ndiye nani. Wacha hizo vituko, hizo ni vituko. Wacha Mungu mwenyewe akutambue.
Sema amen. Hata kama hujapewa cheo, omba kama utaomba tena, kwa sababu Mungu amekutuma pale na kusudi. Inaweza kuwa una mali, una fedha, lakini uko na uwezo wa kwenda maombi kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia yenu. Simama hiyo nafasi, utaona yale Bwana ataenda kutenda kwa jina la Yesu. So I pray Mungu awabariki na akatende mema in Jesus name. So tutakutana hapo mbele in Jesus name. Amen. Hallelujah. Karibu sana, wacha nikaribishe mtumishi hapa kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ataweza kuwabariki. Amen. Karibu sana mtumishi Noah in Jesus name. Tukaribishie mtumishi pale, najua ako sambamba. Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi mazuri.
Amen. Praise God. Amen. Karibu sana Sister Maggie. Karibuni. Karibu Maggie. Amen. Hallelujah. Amen.
Amina.
Praise God. Karibu sana Sister Maggie. Amen. Kiendelea kujiandaa Maggie. Ni wewe ulikuwa unangojewa, tunakungojea. Amen.